Saa 7 zimefika na yule tuliyekuwa tunamtarajia naye yuko tayari, amejiandaa na kuomba ukaribie. Huyo mhubiri mimi namjua, Simon Mangala anahubiri sana. Mungu anaenda kumtumia saa hii na kuomba usonge karibu. Mimi nimekuja nimkaribishe. Amen. Songea karibu. Yeye anakuja kufundisha tena akuombee na magonjwa yatoke kwa jina la Yesu. Mimi sitamaliza wakati kwake, na waomba tusimame ili tumkaribishe. Mimi nitaomba baadaye nimkaribishe, nimkabidhi hii jukwaa. Amen. Haleluya. Na waomba tufunge macho. Baba wa mbinguni, na kutukuza jina lako Mungu uliye hai. Hivyo natuletea mhubiri Baba, anaenda kutuhudumia. Mungu ukaonekana ukajitangaze juu ya watu wako Baba. Muondolee vizuizi vya kila aina. Obomoe mashetani yote ya laana. Mwokozi mwema, umjalie uwezo na nguvu. Baba Yesu, onekana ujitangaze. Mwana wa Mungu ukanene. Watu wako kizuizi cha mema yao, vile wanateseka, vile wanahangaika. Baba jidirishe, onekana Mwokozi. Ninakushukuru maana umetenda na umetimiza. Mwokozi mwema, mletee watu toka mbalimbali. Mwokozi, vuta watu wako walio na shida mbalimbali, walio na magonjwa mbalimbali. Mungu ukawalete sawa na mapenzi yako Mfalme. Sante Baba kutenda, sante Bwana kutimiza. Tuliza Mwokozi, okoa Mwokozi, ponya Mwokozi, fungua Mwokozi, jidirishe Baba wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Na waomba tukae.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu, ndugu zangu. Kwa hivyo ni shukurani kubwa kwa nafasi hii, nashukuru ambayo Mungu amenipa. Kwa kweli mimi kwa majina naitwa Mchungaji Simon Mangale Rocha, na tuko hapa kumwakilisha baba yetu Ishmael Mazombo Rimba, ambaye yeye ndiye aliyetutuma hapa kuja kumwakilisha kwa kazi hii ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru pastor ametoka hapa ambaye ni mwinjilisti, na wenzangu wengine wako pale wahubiri pia, na wanakwaya wote tumekuja kama timu ili kumwakilisha mtumishi wa Mungu. Maneno aliyoyasema injili iliyopita asubuhi saa 4:30 ilikuwa ni ya ajabu sana. Amenena yeye vile alivyokuwa na mateso, hata kuzika wanawake wanne na watoto wanane, neno la ajabu. Lakini leo yeye amepona, hata ni mzima, anaeneza habari njema za Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivyo kuthibitisha kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama una shida gani, lakini hakuna lisilowezekana kwa Mungu kama utasikiliza na kama utaamini na kama utapenda, ile shida ulionayo si kitu. Kwa hivyo naomba moja kwa moja tusome Biblia. Mithali mlango wa 6:20 mpaka 24.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu alimuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu alimuumba mzima mwenyewe, hana magonjwa yoyote. Akamweka mahali pazuri palipo na kila kitu.
Mahindi, maembe, yani matunda ya kila aina mwanadamu ale. Alafu hiyo Mungu akamwagiza mwanadamu kwamba unaweza kula matunda yote ya miti ya bustani hii, lakini mti huu usiuguse wala usile matunda yake. Siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Haleluya, amen. Lakini tunaona mwanadamu alikataa kutii Mungu. Yale maagizo ambayo Mungu alimpa mwanadamu, tunaona mwanadamu aliyavunja. Tunaona mwanadamu aliyakataa. Tunaona mwanadamu hakuyashika. Na baadaye mwanadamu akaanza kushika maovu, kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Na tena mwanadamu hata alifanya kuonewa na Ibilisi, kwa maana mwanadamu hana nguvu za kumshinda shetani. Bila Yesu shetani humuwezi. Ndio alituonea ndugu zangu pale katika shamba la Eden, akatudanganya, tukavunja amri za Mungu vile Mungu alivyotuagiza sisi tukavunja amri ya Mungu. Ndio maana ndugu zangu dhambi ikaingia duniani, na hata leo ndio kifo kiko duniani. Haleluya, amen. Je, ndugu zangu nauliza, huyo Mungu si ndiye aliyetuagiza kwamba mtoto akizaliwa aheshimu baba yake na mama yake, ili kwamba apate kuwa na heri dunia hii, tena awe na maisha mazuri, tena awe na mafanikio? Je, ndugu zangu, si Mungu ndiye aliyeagiza hayo? Tena huyo Mungu si ndiye aliyeagiza kwamba tupendane? Si ndiye aliyeagiza huyo Mungu? Tena huyo Mungu si ndiye aliyeagiza kwamba tusiwe na mpango wa kando? Si ndiye aliyeagiza huyo Mungu? Huyo Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyeagiza kwamba usiwe na mpango wa kando. Mwanadamu uliumbwa mke na mume ili kwamba msichana aolewe na ili kwamba mvulana naye aowe, tukazae tuongezeke. Lakini wewe angalia, maagizo haya umeyakataa. Leo unaishi kwa mpango wa kando, leo unaishi kwa kuchukia watu, leo unaishi kwa manunguniko, leo unaishi wataka Mungu akupe mema na ulikataa wazazi wako. Hata uko hapa show, watafuta biashara kufanya, watafuta mafanikio, umefungua biashara yako, watafuta mafanikio, watafuta mazuri uyapate, na wewe ulikataa babako na mamako. Je, utapataje mema wewe ambaye ulikataa maagizo ya Mungu, wewe ambaye ulikataa wazazi wako? Na hilo ni agizo la Mungu. Alisema heshimu babako na mamako ili upate kufanikiwa, siku zako zipate kuwa nyingi, uongezewe. Haleluya, haleluya. Angalia leo hayo maagizo uliyachukia, hayo maagizo ya Mungu uliyachukia. Na hayo maagizo ndugu zangu ndiyo njia ya uzima, yatulinde na mwanamke muovu na mwanamume muovu ambaye hana haja na kuoa, ana haja na mapenzi. Huyo Mungu akuepushe, huyo Mungu akuokoe na mwanamume kama huyu ambaye kazi yake ni kubembeleza na hana haja na kuoa, akudanganye mwende kwa mpango wa kando na hana haja na kuoa. Mungu anasema hayo maagizo yanayosema heshimu baba na mama yatakulinda, yatakulinda na mtu mwovu huyu, yatakuepusha na kila jambo lisilofaa. Hayo maagizo ya Mungu, je, uliyashika? Je, hayo maagizo ya Mungu wewe uliyashika? Maana anasema mwanangu, yashike maagizo yangu, maagizo ya baba yako, yani Mungu. Yafunge moyoni mwako daima, jivike shingoni mwako, yani yawe hapa karibu na wewe. Tena uendapo atakuongoza hayo maagizo, na ulalapo atakulinda hayo maagizo. Je, ndugu zangu, mbona leo ukilala usiku, mbona hulali unaota ndoto mbaya mbaya? Mbona unaota unafukuzwa na nyoka? Na huyo Mungu alisema hayo maagizo yatakulinda, yatakufinika, uwe salama. Maana unapenda ndugu zako, maana unapenda mkeo, maana unatii mumeo, maana unapenda watu wote. Hayo ni maagizo ya Mungu.
Je, maagizo hayo unayashika? Mbona leo, mbona huna amani? Haleluya. Naomba nisikilize tu, ninakuja. Mungu, ndugu zangu, yeye alimuumba mwanadamu salama salamini, lakini mwanadamu tunaona aliyavunja maagizo ya Mungu. Hata leo tungali kuyavunja. Unaona mwanadamu leo ana maisha magumu kwa maana alikataa maagizo ya Mungu, akayatupilia mbali, na sasa mwanadamu anaishi kwa maagizo ya shetani. Yale mabaya ndio mwanadamu anaishi nayo na kuyapenda hayo mabaya. Ndio maana leo twatafuta mema, twatafuta uzima, lakini hatuuoni, kwa maana mwanadamu aliumbwa na Mungu na akapewa maagizo na Mungu kwamba ayashike apate kuwa salama. Lakini je, mbona leo, mbona huna usalama? Lakini je, mbona leo, mbona huna mafanikio? Hata ukafanya biashara mbona haiendi? Mbona hufanikiwi? Hivyo ni kuonyesha yale maagizo ya Mungu basi hukuyashika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tumpigie Bwana makofi. Je, ni wewe uliyekataa maagizo ya Mungu? Some kitabu cha Zaburi 50:17 mpaka 21.
Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Ehe. Ehe.
Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila.
Ehe.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Ehe.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Ehe.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
Ehe.
Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Basi mimi ndugu zangu, Yesu huyu alikuja kunikuta mimi nimekemewa na magonjwa mabaya, kienda haja ndogo ni damu, na washwa katika sehemu zangu nyeti, sina uzima mwili mzima, kiuno kinaniuma, hata mama yuko hapo na amenishinda, kwa maana sina uzima, viungo vimelegea, haifanyi kazi. Nasema nimerogwa na wachawi, nasema watu wamenionea, nasema watu hawana haja na mimi na maendeleo yangu. Lakini nikashikana na mtumishi wa Mungu, nikasikia habari za mtumishi wa Mungu Ishmaeli Mwadzombo Rimba kwamba ukimsikiliza yeye mtu wa Mungu utapata kujua sababu. Mimi nikawa naona nimelogwa na wachawi, ndio maana nikienda haja ndogo ni damu, nawashwa, kiuno kinauma, nikasema nimelogwa, lakini kumbe ni kwa sababu sikushika maagizo ya Mungu. Nilidharau baba yangu mzazi, nikamkataa maonyo yake, sikuyapenda. Baba alikuwa akiniambia, mwanangu, sitaki uende kwa disco, kwa disco, maana hiyo disco mimi siitaki. Lakini baba alikuwa akilala usiku, nitaondoka polepole mimi na kuenda kwa disco usiku wa manane, na huko nifanyayo ni maovu matupu, kuvuta sigara na kunywa pombe na kupigana na vijana wenzangu na uzinifu. Amen. Ndiyo Mungu anasema nitakukemea wewe ambaye ulifanya hayo, ulichukia maonyo kama mimi. Mimi nilikuwa na tamaa kama za kuku, kila mwanamke nimuonaye nasikia awe wangu, kila mwanamke nimuonaye nasema ni mzuri huyu, kila mwanamke nimuonaye nasema ni wangu huyu, kila mwanamke nimuonaye nasema aliumbiwa mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Nikawa na tamaa hiyo mbaya ikanifanya inisukume kwa zinaa za kila aina. Ndiyo leo Mungu anasema, maana ulichukia maonyo ya Mungu wewe ukayatupa nyuma yako, ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Ndio mimi niko hapa ndugu zangu, nilishirikiana na wazinzi na wakora na waizi, nikawa mwana jambazi ambaye sifai baba wala mama. Ndiyo Mungu huyo akaja kanikuta ndugu zangu, viuno vimejaa homa na kojoa damu Nikienda haja ndogo ni damu, na tumbo linanguruma, sina uzima kuanzia kichwa hata miguu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipopata habari za Yesu huyu, ndugu zangu, ambaye alikufa akafufuka, hata leo yuko hai, nikapona, hata leo ni mzima, nahubiri Injili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Je, nakuuliza, hata leo huna uzima, hata leo huna amani, hata ndoa yako imeharibika, hata huna furaha. Je, ulishiriki nini katika dunia hii? Wewe ulishiriki nini? Mbona huna uzima? Hata ukafanya biashara haina kufanikiwa na upati chochote, hata kule kazini ulikoandikwa hupati cheo, huongezwi mshahara, wadharauliwa, unasema watu wana upendeleo. Je, ulishiriki nini? Je, ulichukia nini? Ulichukiaje maonyo na ukashiriki nini? Mbona leo huna uzima? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema maana wewe ulichukia maonyo. Hata leo mwanadamu anachukia maonyo. Hana haja na maonyo ya Mungu. Hana haja na maonyo ya Mungu. Maana Mungu ndiye aliyetuonya akasema tuoane. Maana Mungu ndiye aliyetuonya akasema tupendane na tusiwe na mpango wa kando. Lakini mwanadamu amechukia hayo yote, leo ana mpango wa kando na hana haja na kuuacha. Nakwambia utakemewa. Anasema nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Hayo magonjwa hayo ni kukemewa. Huo umaskini ulio nao ni kukemewa, maana hukushika maagizo ya Mungu. Tumpigie Bwana makofi ndugu zangu. Haleluya. Maana wewe umeshikia maonyo. Kama Pastor Mangale, ukatoa maneno ya Mungu nyuma yako. Ulipomuona mwizi ukashirikiana naye. Je, ndugu zangu, ulishiriki nini? Je, ndugu zangu, ulishiriki nini? Hata leo huna uzima, hata leo huna amani, hata leo hufanikiwi. Je, ulishiriki nini? Je, ulitenda nini dunia hii? Mbona huna amani? Mbona huna mafanikio? Kila ufanyalo halifanikiwi na unasema nimerogwa. Wewe ulikataa kushika maagizo ya Mungu. Wewe ulichukia maonyo ya Mungu, maagizo ya Mungu wewe uliyakataa. Hata leo huna haja nayo hayo maagizo ya Mungu. Na umekazana wataka ufanikiwe na maagizo ya Mungu, wewe uliyakataa. Je, utafanikiwaje? Haleluya. Naomba tumpigie Bwana makofi ndugu zangu. Kama utakubali leo useme kumbe sikulogwa mimi hapa, lakini nilikataa kushika maagizo ya Mungu. Kama utakubali leo jioni hii, wewe ndugu yangu unanisikiliza, mama yangu unanisikiliza, wewe msichana ambaye unanisikiliza, angalia wewe una bidii ya kutafuta mema, lakini wewe kazi yako ni kupata mimba na kuzitoa na kusema naendelea mbele. Je, angalia leo kile ufanyalo wewe halifanikiwi, kwa maana umekataa maagizo ya Mungu. Somee Mithali 13:18.
Umaskini na fedheha zitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Haleluya. Haleluya. Anasema umasikini na fedheha za magonjwa na mateso na umasikini na kutokufanikiwa zitampata yeye aliyekataa maonyo. Alionywa na mama yake, mwanangu usifuate njia hii, yeye alikataa. Alionywa, mwanangu usivute sigara, yeye alikataa. Alionywa, mwanangu usilewe, yeye alikataa. Leo ni umasikini na fedheha za magonjwa na mateso, kutofanikiwa, umasikini na fedheha. Anasema sitampata yeye aliyekataa maonyo ya wazazi wake, maonyo ya Mungu aliyakataa huyu, hata leo hii hana haja nayo hayo maonyo ya Mungu. Haleluya. Yesu ametutuma, tuko hapa. Kama utasikia sauti hii popote ulipo na useme ni mimi mtu huyo, unapona pale ulipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na umaskini wa ajabu mimi, kukosa hata kushindwa hata kumnunulia mke wangu nguo, kushindwa. Nimeoa mke, Zile nguo alizotoka nazo kule kwao, zile nguo alivaa hizo mpaka zikapasuka pasuka, akaanza kuniambia hivi, hunioni sina nguo hivi? Kwa maana sina uwezo wa kumnunulia chochote kile. Kwa nini? Fedheha hizi nilichukia wazazi wangu. Maonyo ya Mungu ndiyo hayo. Aliniambia, mwanangu, usiende kule na kule. Mimi nilichukia maonyo hayo. Leo nilikuwa na masikini na fedheha mpaka Yesu alipokuja maishani mwangu. Alipokuja maishani mwangu, leo mimi nami weza kuniona hivi ukaniuliza gari lako liko wapi? Hata sina gari, lakini utaniambia gari lako liko wapi? Kwa maana ule umasikini na fedheha Mungu ameniondolea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Je, mbona uishi na fedheha na umasikini? Na Mungu alikuumba mtu mzuri mwenyewe, ukae na baraka, upendwe na mumeo, tena ukae na amani, wewe leo ukae vizuri. Je, mbona ukae na hali ngumu za maisha kama ambaye Yesu hakuja duniani? Haleluya! Na alikuja yeye ili atuokoe na haya maasi yote ambayo tuliyatenda wanadamu. Maasi yote mwanadamu alitenda maasi makubwa sana. Hata leo hivi amejaa umaskini na fedheha kwa yale maasi yake. Anasema ameloba, lakini hapana, ni maasi yako. Sasa hivi tukienda kumaliza, tunaenda kusoma kifungu cha mwisho, kitabu cha Tito mlango wa pili 11 mpaka 14.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hii ni ajabu jamani, hii ya kwamba mwanadamu anafanya maasi mpaka leo hii, lakini Mungu anampa uzima tu. Lakini Mungu anampa uzima tu. Uibie watu, ufanye ukahaba, mpango wa kando, na uibie watu, ufanye kila ukora, tena Mungu anakupa uzima. Jamani, Mungu ni wa upendo wa ajabu. Amen. Alituona kwamba tumeasi, tumetenda maovu, hata leo hii tungali kutenda maovu. Akakusanya kamati yake ya mbinguni Mungu. Akasema, watu wangu niliowaumba kwa mikono yangu mwenyewe wanaisha, wanamalizwa na shetani. Nifanye nini mimi? Akauliza malaika, akauliza wazee kule mbinguni, ni nani atakayekwenda duniani ili akaokoe watu wangu wanaisha? Yesu alisimama hivi, akanyosha mkono, akasema, Baba, niko hapa mimi, nitume mimi. Yesu akatumwa, ndugu zangu, ili kwamba aje atukomboe na maasi yote. Hii ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unafanya mabaya, wewe unafanya maovu, tena Mungu ametuma neema yake mwanawe aje akuokoe na yale maasi yote ambayo uliyafanya na ambayo unayatenda hata saa hii. Tena Yesu alituma aje akukomboe na maasi yote. Mbona unaudharau upendo wa Mungu wakati Mungu alikupenda namna hii? Mbona unaudharau upendo wa Mungu? Na Mungu alikupenda ili akuokoe, na Mungu aligharamika akatoa mwanawe aje afe ili atukomboe sisi wanadamu na yale maasi yote ambayo tulitenda, kule kufanya uzinifu na kule kufanya ukahaba na kule kuibia watu na ule ukora na kudhulumu wenzako na kuonea watu na kuibia watu na chuki na watu na uchungu na watu na kutopenda mkeo na kutotii mumeo. Hayo yote ni maasi. Haleluya! Na Mungu alimtuma Yesu ili aje atukomboe na maasi haya. Je, mbona wamdharau huyo Mungu aliyekupenda? Je, utakubali leo nikuombee Mungu akusamehe?
Je, utakubali leo nikuombee Mungu akusamehe ndugu zangu maasi yako ambayo uliyatenda tangu udogo wako hata saa hii? Wang'ang'ana kutafuta baraka na hakuna kwa sababu ya maasi yako ambayo uliyatenda. Yesu yuko hapa. Kama utasema niombee, mtu wa Mungu niombee, na kuombea saa hii ili usamehewe na upone hapo ulipo. Hata kama unaumwa na kiuno, hata kama unaumwa na tumbo, hata kama unaumwa na kifua, hata kama biashara yako haiendi vizuri, na umesikia sauti hii na umejua ni mimi niliyekataa kushika maagizo ya Mungu, wapona leo leo. Haleluya. Naomba tusimame ndugu zangu. Nasikia
Sauti ya Yesu
kila mmoja aimbe ndugu zangu ili tukaombe.
nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina nasikia sauti.
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina nimulikiwe.
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
ina nimulikiwe.
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina nimulikiwe.
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina nimulikiwe.
Nimulikiwe, maajabu Bwana akimulika.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, anakuita, anakuita.
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Oh Mungu, nimulikiwe.
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Ina
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
ina. Naomba tufunge macho yetu. Ni Mungu alikuwa anazungumza nasi ndugu zangu. Na ukitaka kujua ni Mungu, angalia amekugusa roho yako. Je, si afadhali ukiri kwa kinywa chako mwenyewe kwamba Mungu akusamehe? Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, e Baba wa mbinguni,
Ee Baba wa mbinguni,
nakushukuru kwa ujumbe wako.
nakushukuru kwa ujumbe wako.
Ni mimi ambaye umeniona Bwana,
Ni mimi ambaye
niliyekataa maonyo.
niliyekataa maonyo, hata hivi leo
Hata hivi leo ninaishi na maonyo ya shetani.
ninaishi na maonyo ya shetani.
Nisamehe Bwana.
Nisamehe Bwana.
Nimefahamu, nimekubali.
Nimefahamu, nimekubali.
Nisamehe Bwana.
Nisamehe Bwana.
Ingia ndani ya moyo wangu,
Ingia ndani ya moyo wangu, unisamehe,
unisamehe, uniondolee nguvu hii mbaya
uniondolee nguvu hii ya kutenda maovu.
ya kutenda maovu. Uliandike jina langu kwa kitabu cha wenye haki, na ulifute Bwana kwa kitabu cha wenye dhambi.
Uliandike jina langu kwa kitabu cha wenye haki, na ulifute Bwana kwa kitabu cha wenye dhambi.
Asante Yesu kwa kunipokea na kunikubali, nikiomba nikiamini, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Asante Yesu kwa kunipokea na kunikubali, nikiomba nikiamini, ni katika jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amen.
Naomba tufunge macho. Ikiwa una mahali kuna kuuma, una shida yoyote, ni biashara, ni unaumwa na mwili wako, weka mikono pamoja. Naenda kukuombea na Yesu mwenyewe atashuka ili akuondolee hayo mateso. Kama ni madeni, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Kama ni magonjwa, kama ni biashara, hata husi chochote, na umekubali kwamba ni wewe ambaye unaishi bila maagizo ya Mungu, ambaye ulikataa maagizo ya Mungu, ambaye unaishi na maagizo ya shetani ambayo si ya Mungu. Kama umekubali wewe ni wewe, weka mikono pamoja nami nakwenda kuomba huyu Mungu wetu aliyetuumba sisi wanadamu wote, na atashuka hapo kwako na atakuondolea yale mashaka ulionayo na atakupa haja ya moyo wako. Tufunge macho yetu. Baba wa mbinguni, asante kwa pendo lako kwa mwanadamu Bwana, kwa maana tunakutenda maovu kila siku, Lakini Baba wa mbinguni, wewe unatupa uzima, hata ukamtuma Yesu ili aje atukomboe. Bwana, nashukuru kwa upendo wako Bwana. Angalia yule ndugu, Mungu. Angalia yule dada, Mungu. Hata ana bidii yote ya kutafuta mali, hata ameandikwa kazi na hapati cheo, hata anasema kuna upendeleo, lakini amekubali kwamba ni yeye ambaye anaishi na hashiki maagizo ya Mungu. Baba amekubali Baba. Hiyo ndiyo sababu leo umasikini na fedheha uko juu yake. Amekubali kwa sababu yeye alikataa kushika maagizo ya Mungu, aliyachukia. Bwana, samehe watu wako hawa, maana ni kazi ya mikono yako na uliwaumba wewe. Bwana samehe, Bwana samehe yule ndugu, samehe ambaye amesikia ujumbe huu na amekubali. Bwana samehe, na Mungu kamponye hayo mateso, kamuondolee ile shida alionayo. Bwana muondolee. Amekubali ni yeye ambaye hashiki maagizo ya Mungu na amekubali sasa. Bwana muondolee yale mateso, kajidhihirishe kwa yule dada, kwa yule ndugu, kwa kumponya yale mateso aliyonayo. Asante Bwana, maana umetenda. Asante Bwana, maana umetenda. Asante Bwana, maana umetimiza. Kwa maana watupenda Mwokozi. Nami nikija kinyume chako, pepo roho ya kutenda maovu, pepo roho ya kiburi ambayo inakataa kushika maagizo ya Mungu, ipingayo Mungu, yale Mungu aliyosema, hiyo roho inapinga. Roho ya kiburi ambayo kazi yake ni kupinga maneno ya Mungu, ndiyo iliyopinga hata pale shamba la Eden. Mungu alisema tutakufa, yeye akaja akasema hamtakufa. Pepo, roho ya kiburi, roho ya Lucifer uliyemtia yule dada tamaa mbaya na uzinifu na ukahaba, uliyetia yule ndogo wizi na ujambazi na ukora. Pepo ni wewe, ndiwe uliyeonea watu wa Mungu hawa. Tazama, naja kinyume chako kwa jina la Yesu, naja kinyume chako kwa jina la Yesu, na kuamuru watu wa Mungu wamekukataa, na kuamuru kwa jina la Yesu. Hii mamlaka, hii mamlaka, hii mamlaka, jina la Bwana Yesu. Hii mamlaka, roho ya uovu ya kutenda mabaya, roho isiyoshika maagizo ya Mungu, roho ipingayo Mungu ambayo iko hapa kwa yule ndogo, kwa yule dada. Tazama, ni kinyume chako, unamfanya hata biashara hawezi kufanya, haiendi, hauzi. Pepo wa kutenda maovu, pepo ufanyaye watu wasishike maagizo ya Mungu. Hii mamlaka, jina la Bwana Yesu. Hii mamlaka ninakuamuru. Hii mamlaka, hii mamlaka, hii mamlaka, jina la Bwana Yesu. Toka, huna uwezo. Toka na kuamuru. Toka, huna uwezo. Toka, pepo uliyetia magonjwa ya zinaa, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya kaswende, magonjwa ya kila aina, magonjwa mabaya umeatia kwa yule ndugu, umetia madeni, umefilisisha yule ndugu. Tazama, shetani mwongo, huna mamlaka. Umetia tumbo kuuma na kiuno kuuma na miguu kuuma. Pepo ni wewe, pepo ni wewe, huna mamlaka. Hii jina la Yesu, hii jina la Yesu, hii mamlaka, hii jina la Yesu. Toka, huna uwezo. Toka saa hii, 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 kwa jina la Yesu, na usiwaingie tena. Baba asante, Baba asante kwa kuwa Mungu Baba unasikia maombi ya mtumishi wako, na naamini Mungu umewaponya watu wako na umewapa uzima. Tunyoshe mkono tumwambie Bwana asante. Ndugu zangu, asante Baba wa mbinguni kwa kutuponya. Asante Baba, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante kutuponya, asante kutuokoa, asante kutuondolea hayo mateso mbalimbali, asante kuponya biashara zetu, asante kuponya kila roho mbaya, asante kuponya kila roho mbaya umetuondolea Bwana. Sasa Mungu Baba, wape haja za mioyo yao kila mahala Bwana, wanaosikia sauti hii Wape haja za mioyo yao watu wako Baba, wape haja za mioyo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wape haja za mioyo yao kwa jina la Yesu. Oh, sante kutenda na kutimiza. Nikiomba nikiamini Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tuseme amen.
Amen.
Basi mmepona ndugu zangu. Mungu amewapa kila mmoja haja za moyo wake. Mungu awabariki sana. Tuonane saa 10 jioni.
Amin, amin, amin.
Amen.